Vitu vyake vya Kizanzibari.
La gazeti gani hapa? Maana magazeti haya bwana.
Wewe chagua.
Gazeti la Wamachinga. Hii ni sauti ya wanyonge, wanajiita hivyo.
Umeandika nini huko?
Vijiwe vyalipuka.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Bajeti ya 2022/23. Wadau mbalimbali waipongeza serikali kwa kuipitisha bajeti inayoenda kumgusa Mtanzania wa chini. Wasomi wasema Rais Samia na serikali yake kwa ujumla wameupigia mwingi kwenye bajeti ya 2022/23.
Mm.
Wamachinga, wakulima, wafanyabiashara wasema maono ya serikali ya awamu ya sita ni kuinua uchumi wa nchi.
Mm. Mhm.
Wameandika hivyo gazeti la Wamachinga. Lakini kuna taarifa nyingine hapa.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Tunaondoka makazi duni kwenda makazi bora Handeni.
Ngorongoro hiyo.
Tutaiangalia baadaye kwenye mastori. Wameondoka kwa hiari zaidi ya kaya kama 23 hivi.
Yes.
Kwenye mastori tutaisikia sikia namna ambavyo wanajisikia. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Luhemeja DAWASA inahudumia majimbo 16 na kuchangia asilimia 56 ya uzalishaji wa maji nchini. Hapa kuna habari picha hapa, namuona mama yeye wanasemaje akize akinini, kuna kupaua na kuwezeka, alafu kutoa wanahitaji kuezua.
Kwezua eh?
Mama yeye anaezua paa. Mama yeye anapeleka wapi? Maana kule nyumba zimekamilika.
Kutoka magazetini.
Kuna taarifa hapa kwamba ajali ya ua watatu, 7 kujeruhiwa kule Shinyanga. Sasa kwa undani wa taarifa hii kamata gazeti lako la Wamachinga uweze kusoma kwa undani. Bwana mzee, kwenda kwenye makazi bora.
Kutoka magazetini.
Sasa ni kumeza hiyo.
Kaa la moto la kukalia hapa. Alishuki.
Kwenye koo.
Kaa la moto. Anaga sinema fulani inaitwa Koila. Alishwa kaa la moto yule bwana.
Mm.
Anashindwa kulimeza.
Akawa bubu.
Akawa bubu
Ushaiona madam? Madam kishashuhudia.
ya zamani sana.
Asi zinachukua vitu kwenye movie
Sema
Wahindi hao,
anatudanganya.
kudanganya.
Wahindi hao
Anachukua vitu kwenye movie anakuja kutudanganya. Wadau washauri kuangaliwa upya ili kupunguza makali.
Kuna makali sasa.
Kuna makali kwenye kodi mpya hiyo.
Kwenye kodi mpya.
Ndio miaka 18 au
Na huenda tunaoumia ni sisi.
Wamechapisha kwenye ukurasa wa mbele kabisa ili gazeti la Mwananchi bwana hapo. Kuna taarifa pia hapa, Chongolo acharuka wanaotumia hila kusaka uongozi.
Kuna watu wana hila, majungu, figisu.
piga majungu ili waingie. Mm.
Alafu hila unajua ndio ile na kuchafua wewe John.
Mtu asifanikiwe kwenye jambo lake analolifanya.
Usifanikiwe. John hafai.
Alafu si mimi sifai.
Kwanza John ashakutwa ugoni.
Hapo ni kama mfano.
John tushamkuta ugoni huyo.
Ni kama mfano lakini
Hafai kwa, hana mfano mzuri kwa jamii.
sije kasema hivyo watu wakafikiri kweli.
Hafai kwa kiongozi.
Unanichafua.
Hafai. Sasa si mfano.
Sasa kwa mfano nitolee mimi.
Akamfano.
Tolea hao viongozi.
Akamfano sasa. Mwache hila.
Kumbe kuna hila huko eh.
Mwache hila.
Alafu inawezekana uongozi bila hila.
Inawezekana. Mbona mimi kiongozi na sina hila? Na haki uinue taifa. Fanya mambo kimkakati, sikurupuki. Ndio maana wananchi wananipenda.
Mhm.
Wewe unajisemea.
Muona hila yako sasa, muona hila yako.
Hila yake hii sasa. Mimi ndio wananchi wananipenda, amepinda.
Unajisemea. Tunataka tusikie wananchi, sio tukusikie wewe unasema. Unaweza kusema afu wananchi wakasema hapana.
We, kwa diwani.